Kwanza tumekubaliana na agizo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelitoa, lakini pili na sisi tunaagiza hapo hapo ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuweka msisitizo kwamba ni kuhakikisha kwamba mikoa yote ikiwahusisha wakuu wa wilaya na wakurugenzi kuhakikisha zoezi hilo linakamilika muda mfupi, kwa sababu hivi sasa tuna muda mfupi sana kufika Januari na watoto wetu wanatakiwa kwenda kuanza kujiunga na kidato cha kwanza. Sasa na mimi kama naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye nashughulikia masuala ya elimu, nitaanza ziara rasmi kuhakikisha kile alichokizungumza Waziri Mkuu na waziri wangu Mheshimiwa Jafo kwamba kinakwenda kutekelezeka. Na sisi hatuhitaji maneno maneno mengi, tunahitaji kuona madarasa yamekamilika, kwa sababu mimi binafsi siamini kwamba watoto kujiunga kidato cha kwanza ni jambo la dharura. Hili ni jambo ambalo linafahamika katika kipindi chote. Kwa hiyo udharura huu hatutauhitaji tena katika miaka mingine inayokuja. Kwa hiyo na zoezi hili tunataka liwe endelevu kuhakikisha kwamba hatui na uhaba wa madarasa kwa wanafunzi wote ambao wanaongezeka, kwa sababu tunafahamu kuhusu ongezeko la wanafunzi kila mwaka, tunafahamu wanafunzi wanaofuatia kwa mwaka unaofuatia, lakini tunafahamu ongezeko la idadi ya watu kila mwaka katika taifa letu. Kwa hiyo sasa hivi tu ni kujipanga na kuwa na mipango endelevu. Kwa hiyo binafsi nitoe rai kwa wakurugenzi na wakuu wa wilaya, tutakavyopita katika maeneo yao, maeneo ambayo yataonekana yana upungufu mkubwa wa madarasa na vifaa vingine ikiwemo madawati na vitu vingine ambavyo vinawapaswa wanafunzi wavitumie. Nitumie nafasi hii kwamba sisi tutapeleka taarifa zote kwa Rais ili aweze kuchukua hatua juu ya wale wote ambao wameshindwa kutekeleza agizo hili ambalo Mheshimiwa Rais alianza nalo tangu awamu ya kwanza ya utawala wake wakati anaingia madarakani. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tutafuatilia na hatutakuwa na muda wa kupumzika katika kipindi chote hiki cha huu mwaka mpaka watoto wote watakavyokuwa wamekaa na wanasoma madarasani. Lakini la pili ni nipongeze sasa hivi ofisi ya Rais TAMISEMI imebuni mfumo mpya wa kisasa na mzuri kabisa wa uchaguzi wa wanafunzi kwenda kujiunga na kidato cha kwanza. Mfumo ambao sasa mambo yanafanyika kupitia mtandao. Ni mfumo wa kupongeza kwa kweli, mfumo ambao kwanza umeongeza ufanisi, lakini pili umepunguza gharama kwa serikali. Kwa hiyo tuwahakikishie wazazi, walezi na Watanzania wote kwa ujumla kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba inafanya mambo yake kisasa, tukianza na huu mfumo wa kisasa wa uchaguzi wa wanafunzi ambao sasa hivi ni mfumo ambao unaweza kutumia dakika 45 tu kuhakikisha wanafunzi wote nchi nzima wamepangiwa shule zao kwa usahihi zaidi na ufanisi mkubwa. Kwa hiyo kwa hilo niliona nipongeze na niwaambie kabisa kwamba tumejipanga kufanya kazi kisasa.